E bana, karibu sana kwenye Recap na Mando. Of course, kila siku tunajaribu kukuletea update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania, hususan kuhusiana na matukio ya burudani. Of course, katika recap ya jana tulizungumzia issue ya amini wimbo wa Shusha wa Baba Levo ambao amemshirikisha Diamondplatnumz, ambao watu wengi walijaji sana kwamba wimbo huu ni dongo kwenda kwa Harmonize, kwamba umemwataki Harmonize na nini, mpaka baadhi ya watu kama kina Mwijaku pia wakawa wanaandika tiko zao kuhusiana na ngoma hii na nini. Hata Baba Levo tunajua vuguvugu ambao ulipo kati ya Baba Levo na Harmonize, so ikaunganishwa matukio na nini na nini na nini, watu waka connect kwamba wimbo umemlenga msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwaga WCB na sasa hivi ni CEO wa lebo ya Konde Gang, Harmonize. Na of course jana Harmonize ameachia audio ya remix, ameachia remix ya audio yake ya Ushamba, sio audio of course, ameshatoa na video yake, lakini ameachia remix ya Ushamba akiwa amemshirikisha Naira Marley kutoka nchini Nigeria. Sasa baada ya kuachia ngoma hiyo, Harmonize alienda live kupitia Instagram yake, Insta story, Insta live, akawa anazungumza na mashabiki na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na Sara, kwa nini kaachana na Sara, lakini pia mashabiki wakawa wanamuuliza kuhusiana na issue ya yeye na Baba Levo na ngoma ya Shusha na nini. Harmonize akawa anacheka pale kwamba imagine two peoples wameamka asubuhi, wameingia studio wa rekodi nyimbo ambayo wanamzungumzia mtu nyimbo nzima. Wanamzungumzia mtu tu, wanamwataki mtu nyimbo nzima, alafu akawa anacheka fulani hivi, anafurahi na nini, yani kama anafurahia kile ambacho amekifanya, kwa sababu wanamuongezea. Akasema mambo ya booster sijui nini kiki na nini kwa ngoma, yani wamefanya hivyo kwa ajili ya kuifanya ngoma iende mbali na nini, vitu vingi ambao kazungumza Harmonize. Kawa anacheka sana pale kwamba watu, imagine watu wawili, wasanii wawili, watu wakubwa wanaingia studio kwa ajili ya kumuimba mtu fulani, kumzungumzia mtu fulani nyimbo nzima, just imagine. So Harmonize amezungumza kama hilo, na nitakuwekea clip ya video hiyo uweze kumsikiza Harmonize kile ambacho anazungumza, alafu na wewe pia utakuwa unatoa comment yako kuhusiana na kile ambacho kinatokea. Of course ni Telmando Pablito Escobar all the way from Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali. Asante na endelea kutufuatilia. Clip inayofuata ni Harmonize akiwa anazungumzia Baba Levo na Diamond kuhusiana na ngoma ya Shusha ambayo yeye anahisi wamewataki. Na jana baada ya kuifanyia, of course watu wakawa wanakuja, oh, hajataja mtu jina, hajafanya, na of course Harmonize naye kaonyesha kwamba hiyo nyimbo inamuhusu na nini, vitu kama hivyo. Toa comment yako kuhusiana na hiki.
Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat nini nini, alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway. Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat nini nini, alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway.